Wasini Island, south coast of Kenya. The main activity here is fishing, since the island cannot support any other form of economic activity due to its rocky nature.
So kama hiyo shughuli ya
Walking along the beach paints a grim picture of a beach which in essence should be beautiful seen to visitors. The beach is choking from all manner of plastic.
Community wa hapa ni wavuvi na mambo ya ecotourism. Sasa hiyo shughuli ya plastic, kama ingekuwa kuna hawa recycling, ingekuwa ile pesa pia inasaidia community kwa mambo mengine ya shughuli.
This part of the beach, according to residents, is a breeding area for fish.
Wanakuja wale wanataga mayai pale, kama maji ni mengi ndio wanakuja kule juu wakataga mayai. Hata mimi mwenyewe nishawaona wanataga mayai, wakishataga mayai wanafukia, alafu wakaenda.
But it is covered by plastics, which from a closer look reveals that it comes from different countries and is swept by water to the shore.
Mavasina Arhail, all the way from Turkey.
Plastiki imeleta changamoto sana hapa, kwa sababu ndio utakuta kama vile tulivyokwenda kule zimebwagwa nyingi. Sasa samaki wanakufa ovyo ovyo, sasa hawaji juu kama umetega malema ni kujaingia kwa malema kulingana na zile plastiki zilivyo nyingi. Sasa samaki utakuta wamepungua sana.
Fishermen here cry of dwindling fish catch.
Malema matatu sasa hivi unavua 12 upati, huna kitu. Ukija unakuja na kilo 1.
However, residents of the island have been trying all their best to clean the beach, though it seems like trying to wash the ocean.
Ule wa kipindi cha dry season huwa ni nyingi. Sasa kila every 3 days tunaanza kutoka toka.
They gather plastic bottles in sacks, but due to lack of a way to recycle it in the island, they are forced to ship it across the mainland in Shimoni area, where they sell to recyclers.
2 days imejaa boti. 2 days boti imejaa.
Moving to North Coast, hundreds of kilometers away from Wasini Island, in Malindi, Kilifi County, beaches are not looking good. A keen look shows beaches that are highly polluted by plastics, which is already broken into small pieces. This, according to experts, is ingested by fish, which later is consumed by humans as microplastics in fish products. The amount of plastic entering the ocean and lakes each day is worrying. According to UNEP, the equivalent of 2,000 garbage trucks full of plastic waste are dumped into the world's oceans, rivers and lakes each day. Plastic pollution is a global problem. Every year, 19 to 23 million tons of plastic waste leaks into aquatic ecosystem, polluting lakes, rivers and seas, according to UNEP. Moving further to Lamu County in Kenya's north coast. This is what meets your eye at Amu Island, one of the oldest towns in Kenya's coast. The ocean is highly polluted by all manner of plastic and other forms of waste. At Matondoni village, a few kilometers from Amu Island, Fatma Farah nostalgically remembers how the place looked like while she was growing up.
There is high pollution now because of exposure and using of plastic and diapers. You know, before how we were raised, we were not using any diapers, we were not using any bottle, this plastic bottle water, because we were drinking like well water. Alafu at the same times we were raised using cottons, easy Like leso material, watoto tunafungiwa. So by that time kulikuwa na waste, but it was not this ambayo haiwezi kudecompose. Unajua ilikuwa tu ni zile ambazo inaweza tu decompose and then we move.
The level of pollution here cannot allow swimming anymore. The shore has completely been covered by waste, diapers and plastic taking the bigger share.
As children we used to take those nets, zile mosquito net. So unapata mzazi ako somewhere far with a boat, but then as we are just here alongside the beach, huwaga tunatumia because there was a lot of fish. So it was easy sisi kuchukua, tunateka, tunacheza in form of kucheza, but it is in form of kufundishana kabisa.
Miles away from Amu Island, in Faza Island,
Alafu tukisha kuweka hii tunasimamisha hii. Hii inaitwa,
we find Idris Ali and his brother constructing a boat.
Kijinga jinga.
So unaweza tuambia kuhusu watoto?
The boat they are constructing uses plastic bottles as part of raw materials.
naanza kuelekeza mbavu zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili upate ile shape yako, uweke mbao. Kisha kuweka mbao sasa, ile space yenye iko ndani ile tunaweka yale machupa pamoja na hizo koki ili hii kitu ifloat vizuri juu ya maji, na tunaiweka balance. Kisha kuweka balance, tunaweka gunia nyingine ya mchanga ndani, na watu hii kama hii inabeba watu 6, 7 au 8. Nimefanya hizi boti za recycling kwa sababu huku kwetu kuna watoto huwa wanaharibika sana wakiwa hawana vitu vya kujishughulisha. Mimi kama mtoto mwenzao, maana mimi si mkubwa, age yangu hapa niko na 32. Nikaona wale wenzangu wasipotee, nikawatengenezea hii shughuli. Shughuli siku hizi wanashughulika na shughuli hii.
Ile nafikiri shule ni wazi eh? Kama shule ilikuwa si wazi, hapa ingelikuwa zaidi ya watoto 100 hapa, ungekosa mahali pa kukaa hapa.
Ungeona watoto, tunabeba watoto tunaenda kuchukua zile plastiki kule.
Also watoto wa shule ndio mnachukua nao plastic.
Tunasaidia watu.
Kwa sababu ule muda ambao shule zimefungwa hawapati time zile za kuenda kufanya nini, kupotea potea kwa mambo mengine ya kijinga jinga.
Kwanza na hii kubwa mimi, unajua kitu unaanza kidogo inaendea kikubwa.
Na ile maarifa yanazidi ku
Nilianza na kitu kidogo sana, sijui kama naweza enda kuwaonyesha.
Tupangie chupa tuone.
Haina shida. Nianza na hii, nikitoka kwa hii nikaja kwa hii. Halafu hizi zingine zikafuatia. Zikifuatia hizi zikaonekana hizi ni ndogo sasa. Tukaongeza hizo ambazo ni kubwa 8 sasa urefu. Hii machupa chupa hizi tunaokota. Tunafunga na miti ili hizi chupa zisitoke, alafu na gunia nyingine juu kama ulivyoona vile, kama hapa hivi. Ili hizi chupa zisitoke tena zikaenda kwa ufuo zikainterfere.
Their beach has gotten a new face since they started collecting plastic bottles and using them to make boats.
chanole kabisa. Mshika
The boats have also been involved in races, and this one won the last race.
Hii ilishinda mashindano kwa
Tuelezee.
47 minutes.
47 minutes. Mshindi wa pili hajafika. Tunakula ngoma, tunamaliza ngoma, ndio mshindi wa pili naye afanye nini? Tena amefika kwa kufungashwa na boti. Hii imeingia yenyewe na ile seli yake.
This shows that innovation can go a long way in addressing plastic pollution.
Unaona vile iko na nini mingi.
Though the interventions seem like a drop of water in the ocean, they believe that in their small way, they are contributing to saving the ocean from plastic pollution.
Hizi machupa chupa tunawaambia jamaa, machupa chupa msitupe, tuleteni sisi hapa tutaweza kuhifadhi hifadhi kwenye kutengeneza hizi maboti.
Hata vijana pia tumewapa kazi.
Dan Kaburu, Faza Island in Lamu County.